Hivi uwe na hela usiwe na hela, kama ni mlevi utanyweshwa mpaka ushindwe kutembea kule nje, kule dunia. Ila kwa Yesu mwenye nacho ataongea. Na kule duniani, mama Diki, wewe mtu Diki, kule unafikiri kuna bajeti ya watoto kule nje? Divai ni bure, lakini ukitaka ujauzito sharp kule. Ukija huku kwa Yesu unazaa kwa uchungu, ila duniani ulipewa kwanza kinywaji ukaiva ukapata ujauzito chap. Ukija huko kwa Yesu utazaa kwa uchungu. Maana yake unazaa ukijua anaenda kuwa nani. Sema nimeshazaa. E Mungu. Anasomaje? Ndio huku kwa Yesu. Ila nje kule dada, kule Yesu bia saba, nyama choma na ile ingine kile kipande kibapa hivi kimoja, kichwa iko. Anapewa ujauzito ta uzae hata sita kwa mwaka haina shida. Lakini ukija huku kwa Yesu utazaa kwa uchungu. Yaani unabeba ujauzito wa fikra, yaani unabeba mimba tumboni na kichwa. So mwambie jirani yako, mwambie unaibeba tumboni na kichwani. Sio unaenda kubeba tu kama vile ulikunywa divai. Wewe ulikuwa hujui. Na nafundisha sio mafundisho magumu. Niache. Niache. Siachi. Kuna watu waliharibiwa maisha kwa sababu ya kuzalishwa. Wewe unazalishwa watoto wanafuatana hivi wanafuatana hivi. Utakaofanya kazi wewe. Kwa una akili ya kuweza kujua mimi ndo nazaaga. Mwambie nako hilo somo hilo ni miongoni mwa umaskini. Sio nachana hili somo au nivunje mic. Nesi, wewe ni nesi. Nesi mama mangu simama. Simama. Ili tukwambie kampe hichi, kampe hichi, kampe hichi, kampe hichi. Maana unazaaga tu. Sidhani kama kuna kanisa linafundisha hivyo vitu. Mimi sijui. Sielewi. Sijui. Uzaji wa holela ni chanzo cha umasikini. Hautoboi. Ana mtoto wa miaka miwili. Ameshapata ujauzito mwingine. Ananyonya na miezi 6, ana mwingine. Huyu mama hawezi kutafuta tena. Atategemea mtu huyu. Na matumizi yanaongezeka kwa sababu wewe unamtegemea na vile vinavyozaliwa na venyewe vinaongeza matumizi. Hata usipokuja kanisani. Sikudanganye, ndeka. Kuna kanisa nasema nendeni kaongezeni dunia, ongeze zaeni mkaongezeke. Majunia ni uongo, ni uongo. Ukizaa uwe na hela ya shule. Ukizaa uwe na hela ya nguo, sio anakuja na mabambino hapa. Kwanza hazipo, ukikamatwa nazo ni mchawi. Wewe tangia unaona nyumbani kwa watu kuna mahali umeona pameandikwa nepi? Labda kule kwako. Mimi naona mchungaji anauza pale dukani kwake. Naomba na kinachoje kile kidude unanunua kile. Naomba pampers. Kwa unafikiri ile na kuvutia uso. Ukizaa mtoto na kununua pampers ujue gharama yake. Sio ishie tu. Mtoto anajinyea. Babake haja niachia. Hajakuachia nini? Wewe ulikuwa hujui pampers ni 500.
Mwambie nako uuzaji wa kuzaa kiholela ni chanzo cha umaskini. Chanzo cha umaskini. Mimi ndo mchungaji wa Chemchemi. Siwezi kukutia moyo kwenye uchafu. Nanyi watoto wa kike mnisikie, nisiye nikawaua. Unayemleta kama mchumba wako umpime. Huyu mtu anayekuja na miguu kutoka Kikatiti, kutoka amekuja kwa mguu. Hivi huyu kama amekosa 500, si ni 1000 ya kupanda daladala, ametoka saa 10 usiku anawahi kuja kuniona Kikatiti. Hivi huyu Mungu wangu, siku nikifika mahali nahitaji kuongezewa damu, atakuwa na damu ya kunipa huyu au niache? Si ndio mawazo tunapanua? Si ndio somo letu linataka hivyo? Peperusha vinavyosababisha niwe masikini. Hivi huyu mchumba Lea ananiambia nina 500 wa karibu huyu, ha? Yaani badala ya kunipa hata kodi, anawaza jero ya kupandia haisi arudi. Mungu atakupa mtu unayefanana naye akiamua. Nakataa. We msichana unisikie. Msome kabla hajakuingiza kwenye matatizo. Dunia sasa hivi ni ngumu mno. Yaani usije ukapata mastress, hii dunia ni ngumu mno. Mzigo wa mtu abaki na wazazi wake. Ila ukija huku nira iwe laini na mzigo uwe mwepesi. Na mimi nasema Mungu atusaidie. Mungu atupatie watoto wetu watu watakaosogeza maisha, sio kuwazuia. Mwambie jana kumwambia, lakini baba anafundisha. Tunachoka. Sikia katibu wangu. Umepata mkwe. Unaenda kusaga mahindi hapo kwenye nyumba hapo unapokaa hapo. Eti Jumamosi bablesi. Tukaangalia watoto. Umesaga makande, umesaga unga, umenunua mchele, mafuta. Mkwe gani au kisirani? Badala ya kuletea mimi nihamishe. Nimepata mkwe ili nira iwe laini. Sema nakataa hiyo roho. Sitatoa ndani. Nikajaze huko. Umesikia mwali? Niletea naye niletea unga, sio uje utoe unga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji, mtu atapatikana kutokana na Mungu. Mungu amepanga mtu. Sawa, na wewe unatakiwa upange pia. Mungu atakujibu sawa sawa na haja ya moyo wako. Sio useme tu nipate unataka mchumba gani? Yoyote tu. Yoyote tu. Wewe umefika mwisho. Uelewe dunia inaelekea wapi. Mungu anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mpaka huyo mme mweke kwenye nafsi yako. Mke mweke kwenye nafsi yako. Mpe vigezo Mungu, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Lakini ile nimeokota dodo. Dodo ipi? Maana kuna wengine wanachukua nguo wakikutana shati, wakikaa hivyo nasema naam, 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 naam. Katika Wachaga wote Arusha, yani Moshi, Minja ni wa kwanza. Si huyu hapa ni naye? Si huyu? Yaani mimi nilikuwa siendi kama wa kwako, nilikuwa najipambania. Na nikivaa navaa kama mtu. Lakini siri ninayo mimi mwenyewe. Ninaye sinaye? Sasa aliyokuta alikutana nayo ndani. Lakini alipokuwa anaona nje ni tofauti.
Umaridadi unaficha umaskini. Na mimi nimo. Na mimi nimo. Ukitaka kuwa na maisha yatengeneze wewe. Usitamani kutengenezewa maisha. Yatengeneze wewe. Alafu Mungu atajibu hiyo njia. Haleluya. Raha sio raha. Hebu mwambie niko heri nimekuja kanisani. Maana nilikuwa na wazo. Huyo mtoto hebu tuliza kwanza mtumishi. Unasema nataka niongeze kama watatu, wanne, watano. Ili wazo la leo hebu li challenge tena, rudia tena. Rudisha tu kichwa kile sawa. Rudisha tu kichwa. Sio burudani. Kuna siku mtu anasema acha nizae tu. Kuna siku naweza nikazaa malaika. Sawa. Lakini tuulize sisi mjomba. Sio kina Majaki au no, kina Madiki. Sio alikuwa na mavyakula zamani. Na mashamba alikuwepo, yale mashamba yameshauzwa. Jiongeze, maisha ya zamani sio ya sasa. Watoto wangu mnipungie mikono, mabinti zangu wazuri. Hivyo, hivyo, hivyo. Sasa nawatuma. Mfungue macho muone. Kuna wimbo mmoja naimba, nipe macho nione. Na Mungu akufungue macho uone. Hiyo pikipiki anayokuja nayo hapo sio ya kwake, ni ya nani? Ya mkata. Haya, nipigie makofi basi kama unanitaka hivyo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza wazo litakalo kutoka kwenye vielelezo vya umasikini. Nani mtu mmoja asikie nimesemaje? Kuzaa kiholela ni chanzo cha nini?
Umasikini.
Si jambo dogo hilo. Ni watu wangapi? Wiki iliyopita niwafundisha. Nikamwambia ni watu wawili wanaodanganyana. Kwenye uchumba wanafanyaje? Wanadanganyana. Yaani mpaka inakuja kuwa kweli. Wanaishi pamoja, wanadanganyana. Na hata wewe kama hujui ulifanywaje. Tengeneza maisha mwenyewe, usitengenezewe. Mtu mmoja aseme asante Yesu kwa kunipa baba sahihi. Sahihi. Hebu tupigie makofi Yesu aliye juu namna hii, ta, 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 hivyo. Yes. Angalieni, nimeumweka kuwa shahidi kwa kabila za watu. Mtu mmoja aseme huyo mchungaji aliyemuona mbele za Bwana ni shahidi wa makabila.